Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asalamu alaikum. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari kwenye ofisi yetu. Hapa ni TADU makao makuu. Anayeongea mbele yenu ni Shubeti Gamwangire Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania. Ndugu zangu, nimewaita hapa leo tuzungumze kidogo kuhusiana na kero na adha wanazozipata madereva wanapokuwa katika kutekeleza majukumu yao. Na leo nitaka nizungumze kidogo kuhusu kero zilizoko mizani ambazo mwisho wa siku baadhi ya makampuni wamekuwa wakibadilisha hali hiyo na kurudisha iwe ni mzigo kwa dereva. Hapa tunazungumzia kidogo kuhusu mizani. Nitaanza na Kurasini. Ule mzani wa Kurasini, kuwepo kwake kulikuwa na nia nzuri kabisa kwamba badala ya makampuni kwenda kupima mizani ya mtaani ambayo pengine wanaweza wakachezea booster wakafanya hivi, wakaona waweke mzani pale ili bandari na TANROADS wawe na uhakika kwamba mzigo uliotoka bandarini ndio unaokwenda kwa mteja. Lakini ni bahati mbaya sana, mzani huo sasa hivi ni kama hauna maana tena. Dereva anatoka bandarini amepima mzigo bandarini, mzigo wake uko salama. Anafika mzani wa serikali wa Kurasini ambao ndio unaidhinisha safari, wanamwambia mzigo wako umepangwa vizuri na una akiba ya kilo 200 mpaka 300. Anatoka Kurasini anatembea kilomita 60 mpaka Vigwaza, anakutana na mzani wa Vigwaza, wanamwambia amezidisha mzigo kilo 200. Kwa hiyo kule kulikuwa kuna akiba ya kilo 300, huku kuna kilo 200 imezidi. Kwa hiyo jumla ni kilo 500. Unajiuliza huu uzito wa kilo 500 umetoka wapi? Kwa hiyo gari nyingi zinaingizwa mzani pale Vigwaza, zinapigwa faini, dereva anakaa pale, hakuna hoteli pale, hakuna huduma yoyote ya kijamii. Ukitaka popote pale utakapotaka kupata huduma ni gharama unaingia, lakini dereva huyo angeweza kuendelea safari. Na gharama za pale zinazotokea pale, waajiri wengi wamekuwa wakizirudisha kwa madereva kwamba hawakuhakiki mzani wao, kwa sababu matajiri wengi hawataki kubeba hizo lawama. Ukumbuke kwenda kuvunja siri pale Vigwaza mzani ni gharama, unalipa shilingi 150,000 ili mtu atoke misugusugu aje kukata siri pale. Hizo gharama waajiri wengi sana huwa wanazikataa, na makampuni mengi tunayo mifano, unakuta hiyo pesa inarudi kwa dereva. Kwa hiyo hii dereva kukwepa hiyo 150,000 analazimika kwenda kuzungumza na watu wa mzani ili awawape kiasi fulani hivi cha pesa haweze kupita. Na unapolipa kile kiwango cha pesa, gari hairudi tena mzani kupima. Maana yake ni kwamba wanatengeneza mazingira ule mzani ili waweze kupata pesa. Sasa sijajua hiyo pesa inaenda serikalini au inaliwa na watumishi wa mzani, hapo sina uhakika. Kwa hiyo hiyo ni kero namba moja ambayo ni sugu. Kama ule mzani wa Kurasini haueleweki, hauaminiki na mizani mingine, basi waweke wazi kwamba ule mzani hauna maana tena, ili mtu akipima pale Kurasini atoke tena aende ahakiki kwenye mizani ya watu binafsi. Kwa sababu gari 65% ya gari zinazopima Kurasini zikienda Vigwaza zinakwama, na hiyo yote ni mizani ya serikali. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo lipo. Mzani mwingine, mzani wa Wenda, nao umekuwa ni tatizo kwa madereva, tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba haya matatizo ya mizani kuchezewa chezewa, wanaohusika kama ni TANROADS na nini, wahakikishe kwamba matatizo hayo hayawagusi madereva, yabaki kwa waajiri. Na kama ingelikuwa kero hii inawarudi kwa matajiri, wangeshapiga kelele. Lakini kwa sababu wanajua ukipiga simu gari imezidi mzani, tajiri anakuambia nitakukata kwenye mshahara wako. Kwa hiyo madereva wanaanza kutumikia adhabu ambazo zimetokana na udhaifu wa vyombo vya serikali ama waliopewa nafasi ya kusimamia sheria au vyombo vyenyewe, kwa sababu haiwezekani mizani yote ni ya serikali alafu izungumze kitu tofauti. Na ukumbuke gari inapokuwa inatembea inakula mafuta, kwa hiyo uzito unapungua, lakini utashangaa gari inazidi, inatoka Dar es Salaam ni tenki ya mafuta imepima Kurasini, alafu inakwenda kuzidi Wenda Iringa kule.
Vitu vya ajabu sana. Au inatoka Wenda inakwenda kuzidi Mpemba. Na ni gari ya mafuta. Ikiwa container nasema waliongeza mzigo walifanya hivi. Gari ya mafuta inazidi mzani wa Wenda. Lakini gari hiyo hiyo aina hiyo hiyo kila kitu kile kile imepita Wenda. Kwa hiyo unakuta ni mazingira ambayo tunawatengenezea ugumu madereva, wanapata shida wanapokuwa njiani. Na tatizo lingine ukiachilia mbali ile la mzani ni tatizo la polisi. Trafiki barabarani wamekuwa ni kero sana na hizi tochi za kuhamisha. Hii kauli ya muuzie tochi utanunua tochi zimekuwepo sana. Wakati fulani Waziri Simbachawene aliwahi kuzungumza na akapiga marufuku kabisa tochi ya kupigwa ama mtu kumpiga ameshapita kwenye eneo ama kupiga tochi ukarusha kilomita 20 mbele. Alikataa kwa sababu michezo yote ya kubadilisha faini, ya kubadilisha tochi kutoka kwenye gari moja kwenda kwenye magari 6 7, spidi hiyo hiyo eneo lile lile, ilikuwa inatengeneza mianya ya rushwa. Kwa hiyo waziri akapiga marufuku hiyo tabia kwamba mtu mpige tochi pale pale ambako wamefanyia kosa, sio mpige alafu unamwacha aende. Sasa hiyo kidogo naona imekuwa ngumu kutekelezeka. Amerudia mara nyingi mara nyingi tukisikia, lakini tabia hiyo inaendelea. Na unapozungumza na polisi kwamba hii tabia ya kurusha tochi mheshimiwa waziri alishakataa, majibu yao ni yale yale kwamba waziri ni mwanasiasa na sisi sio wanasiasa. Sasa kama waziri ni mwanasiasa na sisi tunajua utaratibu wa kisheria, rufani ya mwisho ya makosa ya jeshi la polisi wa mwisho kabisa ni waziri wa mambo ya ndani. Alafu waziri wa mambo ya ndani hana uwezo wa kutoa agizo na polisi wakalitii, wanadai kwamba ni mwanasiasa. Sisi kama madereva tunabaki hatuna majibu. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana na simu nyingi kutoka kwa wanachama wetu, lakini wakati mwingine tunasema labda taarifa haifiki kwa wakubwa. Kwa hiyo njia pekee ya kujua haya ni hii ya kupitia kwenu waandishi wa habari. Jipeni muda wahoji nao polisi, kwa nini inatokea mambo kama hayo? Kwa nini maagizo ya waziri wa mambo ya ndani hayatekelezwi? Na kwa nini wamejenga utaratibu huu kwamba badala ya tochi kudhibiti mifumo ya madereva wasiotii sheria imekuwa ni kama kitega uchumi cha jeshi la polisi, yani shamba la jeshi la polisi kuvuna. Sasa hii hatuwezi kwenda nayo sawa sawa. Sasa hivi tunajaribu kutoa maoni, matatizo yetu, mapendekezo kwa njia nzuri kabisa ya kistaarabu ili wao waweze kujirekebisha. Lakini kama italazimika, itafika mahali ambapo hawatatuelewa, tutatumia njia nyingine ambayo watalazimika kutuelewa. Kumekuwa na tatizo kidogo nchi hii, kumekuwa na tatizo kidogo pale viongozi wa polisi au viongozi wa kiserikali wenye ngazi za kisiasa wanapokuwa wametoa maagizo. Wanapotoa maagizo yanayomhusu dereva, polisi wanayafata na kutekeleza pale pale. Yaani hata kama hotuba haijaisha kusomwa tayari imeshaanza kutekelezwa. Lakini wanapotoa maagizo hayo hayo wakati wanatafuta kumfeva huyu dereva, polisi wanasema hayo ni maagizo ya wanasiasa. Sasa mimi sielewi. Kwa mfano juzi Mheshimiwa Rais naye pia amezungumzia kuhusu kama ameonya hivi polisi wasitumie makosa ya usalama barabarani kama kitega uchumi cha jeshi la polisi. Lakini kumbukumbu zinaonyesha kwamba IGP aliwahi kupiga marufuku kumkamata dereva na kumwandikia faini kabla ya kumsikiliza. Lakini yote yamechukuliwa kama ni maagizo ya kisiasa. Sasa tunajiuliza, hata rais naye itachukuliwa kama agizo la kisiasa kama lilivyochukuliwa la Simbachawene, au watatii hayo maagizo ili kuhakikisha kwamba jeshi la polisi halifanyi makosa ya usalama barabarani kama kitega uchumi kwao. Kwa hiyo tunasubiri, tunaomba wale wanaohusika na utekelezaji na usimamizi wa sheria za usalama barabarani wajue kwamba madereva wasipokuwepo barabarani hakuna askari wa usalama barabarani. Kwa hiyo wasijenge bifu kati yao na madereva, badala yake watengeneze njia iliyokuwa sahihi kwa madereva ili tuwe na daraja la mahusiano kati ya polisi na madereva, badala ya kuwa na ukuta wanaojenga polisi. Sasa wanatujengea uhasama kati ya polisi na madereva kwa sababu ya kutenda yasiyo haki kwao. Kwa hiyo niwaombe tu, nitoe wito wangu kwa niaba ya madereva wa nchi hii, polisi wote kuanzia huyo IGP mpaka hao wanaosimamia sheria za usalama barabarani, hawa tunaokutana nao barabarani, watende haki kwa kufata sheria, kwa kuzingatia sheria tulizonazo, wasiwe kwamba kunapokuwa polisi ndio umekuwa kila kitu. Kwa hiyo niwaombe sana, Tufuate sheria, lakini hata ule utu tuwe nao. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.